Kusifu ni kumtengenezea Mungu mazingira ya kukaa, au ni kumjengea nyumba, au ni kumfagilia eneo lifae kwa makazi yake. Kusifu ni kumtengenezea Mungu mazingira ya kukaa, ni kufagia. Maana yake sifa ni mfagio. Unatakasa mazingira, unatengeneza eneo. Nimesema kusifu ni kumtafuta Mungu, kuabudu ni kupatwa na huyo tuliyekuwa tunamtafuta. Maana yake ameshakuja kwenye mazingira yetu, amekaa kwenye mazingira yetu, sasa anaishi na sisi. Kwa hiyo kuabudu ni kupatwa, anatupata na sisi tunampata, maana yake tunapatana. Na tukipatana we become one, tunakuwa kitu kimoja. Sawa na ambavyo unachukua moto, chuma unaweka kwenye moto, moto unakaa ndani ya chuma, chuma kinakaa ndani ya moto. We become one. Na pale hautaondoka kwenye ule uwepo wake ukiwa vile vile, maana akisha kupata anashughulika na wewe. Ziko nyakati katikati ya uwepo wa Mungu wa namna ile hauhitaji kuwekewa mikono, Bwana anatendaga mwenyewe. Baba mmoja amekaa kwenye kiti, yeye alikuwa amekaa siti ya mwisho kwa ile story niliyokuwa nimepewa mimi, mwisho backbench. Wakati wa uwepo wa Bwana unatembea, alikuwa na tatizo la shingo. Madaktari mnajua, nasikia alikuwa amewekewa chuma, hawezi, hapaswi kugeuka. Tunaelewana vizuri eh? Akiwa pale kwenye kiti, wakati worship inaendelea, akasikia mtu amemwekea mkono shingoni. Aliposikia ule mkono shingoni, akataka kujua ni nani amemgusa. Kwa hiyo akageuka, akawa ameweza kugeuka. Sijui unaelewa vizuri eh? Yaani akasahau kwamba huwa sigeuki. Alipogeuka akaweza na hakumkuta mtu. Akawa ndio amepona. Akaanza kupiga kelele, anasema mtu amenigusa. Jamani, mtu amenigusa. Baadaye pastor akamwambia sio mtu. Sio mtu aliyekugusa. Sasa mimi nahubiri hapo Dar es Salaam. Nilipotoa ushuhuda nikaweka mikono kwa mwenye shida hiyo, ana wiki mbili ametoka India. Yaani namtolea ushuhuda kama hivi nilivyomgusa Dr. Mackenzie. Kumbe huyo alikuwa ametoka India. Nilichoshangaa alianza kububujikwa machozi. Kumbe kilichokuwa ndani kimeondoka. Hasikii, anafanya hivi. Haelewi kilichotokea. Ilikuwa ni worship kama hii tunayoifanya hapa. Yaani nilipoweka mikono kumbe kikayeyuka kilichokuwa kimewekwa ndani yake. Yaani kwenye uwepo wa Bwana wakati mwingine hata usipowekewa mikono, mikono ya Bwana inakugusa yenyewe. Inakugusa yenyewe. Nisaidieni kusema amen. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yaani kama una uwezo huo wa kumwabudu bila kutendewa, unadaiwa alafu unamwabudu. Hey, umelala njaa unamwabudu. Yaani hujapona, unasema wewe ni mponyaji. Tazama, hakuna mponyaji kama wewe. Dunia inajua wewe ni mponyaji. Yaani wewe bado unaumwa, una maumivu, una huzuni, bado unausema uponyaji wake. Aha, anachofanya anakugusa. Saidieni kusema amen. Iko safari. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye kuwa mtu unayetaka kuishi maisha ya ibada. Naomba nikutie moyo wewe unayeongoza ibada kanisani. Naamini. Yaani kama mimi naitwa kiongozi wa ibada kanisani, naongoza worship kanisani, nawaongoza watu, wakati mimi siyaishi hayo maisha, naomba nikwambie siwasaidie hawa wanawapotezea muda. A worship leader is not intended to lead songs. Yaani hauji hapa kutuongoza nyimbo. Yaani wewe ambaye unaongoza ibada hauji kuongoza nyimbo. Yaani sio jukumu lako kuja na karatasi yenye nyimbo kutuongoza sisi. Unachokifanya hapa unaongoza vitu vitatu. Cha kwanza unatuongoza sisi kwenda kwa huyo. Nitikieni amen. Cha pili unauongoza uwepo wa Mungu. Yaani you leading the anointing of God. Uwepo umeshuka, tusaidie tufanyeje? Na ndio maana sio kila mtu anaweza akahandle uwepo wa Mungu unapotokea kwenye ibada. Wako wengine hawana uwezo huo. Uwepo unaposhuka katikati yetu, lazima aweko mtu anaweza akatusaidia directives nzuri. Nini kitokee hapa? Bwana anasemaje? Anataka tufanye nini? Ziko nyakati Kwa kutojua uwepo umeshuka namna hiyo, watu tunatumia neno umeshuka kwa sababu ndio unaweza kueleweka vizuri. Wapendwa, uwepo hauko mbali, tunaishi nao. Ukisikia natumia neno umeshuka, sio kwamba unatoka mahali fulani maili kadhaa kuja. Uwepo upo, uko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja nasi. Saidieni kusema amen. Hizo nyingine ni terminology nzuri za kutusaidia kuelewa. Uwepo wa Mungu tayari upo, tunauona. Kwa kutojua, anapokuja mtu kufanya ile, tunafanya transition. Huyu alikuwa anaongoza, njoo njoo binti yangu, njoo. Huyu alikuwa anaongoza. Sasa nguvu za Mungu tayari zimetapakaa, zinataka kiongozi wa kuongoza nini kifuate. Hana mamlaka makubwa kwenye ibada. Yeye sio mchungaji, sio mzee wa kanisa, sio shemasi. Sijui naeleweka vizuri. Kuna kitu pengine anatamani afanye, lakini kwa sababu ya mipaka ya nafasi yake anasubiri mamlaka ije. Mamlaka ikija, pengine anayekuja ni mzee wa kanisa au anakuja, kwa kuwa hajui kuuhandle ule uwepo, utasikia tu haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Tukae sasa, tukae, tukae. Sijui unanielewa vizuri eh? Hajajua atusaidieje. Yaani hapa sio mahali pa kutuambia amen, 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 amen. Lead us into that anointing. Hebu tuongoze tuingie kwenye huo uwepo basi. Hebu tuzamishe huko ndani. Naomba niwaambie, nikiwa hapa nililemewa na kilichokuwa kinaendelea. Sijui mnanielewa vizuri. Mmeniona nimeruhusu wimbo umeimbwa umeisha. Lakini siwezi kuwanyamazisha wapendwa. Kwa hiyo nikawa sielewi, I was stranded. Sikujua nifanyeje. Nimepokea karatasi kutoka kwa makamu wangu, imeniandikia, mwenyekiti, hatuna haraka, turuhusu tudumu kwenye uwepo. Yaani nikasema praise God. Asante kwa sababu nina mtu anauweza kahandle. Wapendwa, haleluya. Anaweza kahandle hiyo. Maana inawezekana kipande kimoja cha wimbo, kimoja tu, kimoja tu kikabadilisha hali ya hewa maisha. Sasa kinapotokea kitu cha namna hii, mafuta ya Bwana yametiririka, yametutanda wote. Tunamhitaji mtu anayeweza akatusaidia kutuongoza kwenye huo uwepo. Na hii ni kuombe wewe kiongozi mwenzangu wa ibada, si lazima kwa kuwa umepangwa wewe umalize mambo yote wewe. Geuka, muangalie anayeweza kulihandle hilo, mkabidhi microphone, mruhusu aje atusaidie. Hatuko hapa kuonyesha ujuzi wetu, tuko hapa kuwaongoza watu wa Mungu. Na hii ndivyo ilivyo hata kwenye uchaguzi wa nyimbo. Ziko nyimbo ambazo zimeandaliwa kwenye mazoezi, lakini ziko nyimbo ambazo hazijaandaliwa kwenye mazoezi. Ibada inafanyika, unasikika wimbo, unapiga kelele wimbo ndani ya mtu, na pengine unapiga kelele ndani yako wewe, lakini ukijipima unajua si uwezi huu. Hata kama wewe ndiye uliyepangwa. Geuka, muangalie anayeuweza vizuri wa wimbo, mpe mic, mruhusu aje mbele awaongoze watu wa Mungu kufanya vizuri. Hatuko hapa kujiuza sisi, tuko hapa kumuuza star mmoja anaitwa Yesu. Nimekwambia jana, tumekabidhiwa kushika shughuli ya mwenyewe. Aliyeasisi muziki ni Mungu mwenyewe. Anayejua matumizi ya muziki ni Mungu mwenyewe. Shughuli sio kunitambulisha mimi, shughuli ni kumtambulisha yeye. Na ndio maana ziko nyakati huwa kuna lugha mimi sizifurahii. Utanisamehe. Utanisamehe kama nitakuwa radical kidogo. Mtu unasikia anasema kwa kweli kwenye lile kongamano, kwa kweli kwenye ule mkutano, kwenye ile semina Mungu amenitambulisha. Mungu ana kazi ya kukutambulisha wewe. Mungu ana kazi ya kujitambulisha yeye kupitia chombo dhaifu. Anachokifanya, anataka ufike mahali useme, hey, hey, Timo, na mimi kuna kitu nimefanya watu wameelewa. Ukitoka hapo useme, wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Wewe Bwana.
Wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Bwana unapotenda nchi inaogopa. Mungu unapojibu mbingu zatetemeka. Lazaro siku nne ulimtoa kaburini, tundu la simba wenye njaa ulimwokoa Danieli, tanuru la moto mkali uliwatoa Abednego, ukamwokoa naye Musa na ghadhabu ya Farao. Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Ndiwe moto ulao, ndiwe Jehova Nisi, wewe Elishadai, wewe Jehova Shama, mkono wako wenye nguvu ni mrefu kama nini. Uliokoa zamani, hata sasa waokoa, na uliponya zamani, hata sasa unaponya. Jina lako tulatisha, uso wako waogofya. Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana ribosha tarababa yako yanatisha. Come on. Matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Sio jukumu la kuambia watu Bwana alikuwa ananitambulisha. Alikuwa anajitambulisha mwenyewe kupitia chombo dhaifu kama wewe, mtu ambaye hajasoma sana, asiye na exposure ya kutosha, aliyekataliwa zamani. Ninayajua maisha yangu mimi. Ninapoingia kwenye kwaya kwa mara ya kwanza, mwalimu wangu wa kwaya alinifukuza, akaniambia una sauti isiyofundishika, unaimba ya pili haieleweki, ya tatu haieleweki, ya nne haieleweki, kuanzia leo utaimba sauti ya tano. Akanifukuza kwenye kwaya. Nikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, najiuliza nitaanzia wapi nirudi kwenye kwaya. Napenda niimbe, natamani niimbe, na nasikia natakiwa niimbe, lakini sina sauti. Nimefukuzwa kwa kuwa sina sauti. Maisha yangu yameharibika, ninaona kama vile wokovu unaharibika, sielewi cha kufanya. Naomba nikwambie, hii sio kazi ya Bwana kunitambulisha mimi. Nimepewa neema kuyafanya nayoyafanya leo. Shughuli ni ya kumtambulisha yeye. Yeye ndiye star wa mastar, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye Simba wa kabila la Yuda. Pointi ya mwisho, tunapomwabudu Mungu tunabusu miguu yake. Kuabudu ni kuibusu miguu ya Mungu. Ipo kwenye projekta hiyo, tunye iweke hapo. Ni kuibusu miguu ya Mungu. Yaani unapoenda mbele za Bwana kuabudu ni sawa na mbwa anavyoibusu miguu ya bwana wake. Nataka nitoe mfano. Niombe pastor njoo, chukua kiti lete hapa. Naamini utaniona vizuri hapa. Niombe ukae hapa. Rudisha nyuma kidogo. Tunapoabudu tunaibusu miguu. Tunabusu miguu ya Bwana. Yaani ni kumwambia Bwana, ninanyenyekea, I prostrate myself. Ni sawa na mbwa. Wale wanaojua, wanaofuga mbwa wanajua. Ukiwa na mbwa nyumbani kwako, mbwa anamjua bwana wake. Bwana wake anaporudi, huyu mbwa huwa anakuja kutembea tembea karibu na bwana wake. Anachokifanya akifika, huwa anainama, mkia anauingiza ndani. Hii ni maana ya worship, nazungumza maana ya kuabudu. Hii ndio maana ya kuabudu. Na ndio maana unapoabudu wala huhitaji kuangalia umevaa nini. Sio jukumu lako. Anayeabudiwa ana nguo nzuri kuliko za kwako. Na amesema kwenye Zaburi ya 55, amejivika utukufu. Hahitaji vitenge vya waksi, hahitaji nguo za Uturuki, Hahitaji suti za Canada, yeye amevaa utukufu. Vyote ulivyovaa sio vyako, ni vyake, na umevivaa kwa ajili ya kazi ya ibada. Unapomwabudu Bwana hauangalii hayo, unaibusu miguu ya bosi. Mbwa anachofanya huwa anainama chini kwa bosi, mkia umeingia chini, kisha miguu ya mbele imekunjwa, ya nyuma imekunjwa, ya mbele analaza kwenye magoti, alafu anainama kwa bosi. Wakati anainama, kuna kamlio kadogo toka kwa huyu mbwa kanasikika. Bosi anakuwa ameweka mkono wake juu ya mbwa, ni kama anampetipeti nywele na masikio. Hicho kitendo kinaitwa worship. Huyu mbwa anachofanya, anatoa heshima yake kwa bwana wake. Ni vile hawezi kuongea, ni sawa anamwambia umerudi, karibu, asante kwa kunilea, wewe ni bwana wangu na kuheshimu, asante kwa kuwa pamoja na mimi. Hiyo ni ibada anafanya. Tunapoenda mbele za Bwana kwa ibada, ni sawa na kumwambia ni nani aliye kama wewe? Hakuna kama wewe. Angalia, umenisaidia, nimetoka familia maskini, leo umenipa neema, ninaitwa fulani, nimeajiriwa, nimesoma. Hiyo ndio ibada. Na ndio maana hauwezi ukafanya worship ya dakika 5, huwezi ukafanya worship ya dakika 10. Worship ni maisha. Tunapokutana kwenye nyumba ya Bwana, tunakamilisha maisha yale ambayo tumeyaishi tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, tunapokuja nyumbani mwa Bwana. Ndio maana nimekuambia hauhitaji kusikiliza nyimbo zilizokufa, maana zinaiua ibada ndani yako.
Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Hakuna mwingine ila ni wewe Yesu. Maserafi na makerubi wanaliabudu jina lako.